Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kiume ambao wanapendeza kinoma noma wakivaa style ya kanzu. Na unafahamu sasa hivi kanzu inachukuliwa kama fashion sometimes, yani fashion ya kimaadili, fashion ya kidini, na ukivaa bwana kanzu kuna namna lazima ikutoe sana, na kuna baadhi ya mastaa wachache wa kiume ambao wanavaa kanzu hapa Bongo. So tutaangalia vizuri kabisa na namna ambavyo hizo kanzu zinawatoa na bei ya hizo kanzu ambazo wanazivaa, na miongoni mwa hao mastaa ni Diamond Platnumz. Japokuwa sio mtu ambaye anapenda sana kuvaa kanzu. Ukimwona Diamond kavaa kanzu, basi ujue kuna tukio muhimu sana au tukio ambalo halimruhusu kuvaa nguo nyingine za kawaida. So waga anavaa kanzu, na akivaa kanzu zinamtoaga. Yani kusema kweli, Diamond Platnumz akivaa kanzu anapendeza kinoma noma, kuanzia viatu ambavyo anavivaa na fashion za kanzu ambazo anakuwa anazivaa, kuna namna zinakuwa vizuri kabisa. Unafahamu Diamond Platnumz ni mrefu, so watu warefu pia na kanzu ndo mwake, na hii ni moja kati ya picha ambayo aliiweka kwenye page yake Instagram akiwa amevalia kanzu nyeupe, na hili la nje I don't know linaitwa nini, lakini nahisi ni kanzu pia ina rangi fulani vya blue, na huko juu alivaa iko kitambaa, ilikuwa ni muonekano fulani vya amazing kabisa, yani alipendeza na huo muonekano, na nilipenda namna ambavyo kanzu yake ilikuwa na quality mkubwa kabisa. Na kanzu kama hii hapa, wataalamu wanasema kwamba sio chini ya 500,000 ndio unaweza kuipata hii kanzu. So you can see kanzu kwanza ni ya harama, lakini pia ukiachana na uharama wa hiyo kanzu ambayo imenunuliwa, kanzu ina quality kubwa sana. Ukizoom unaweza ukaona namna ambavyo hii kanzu inaonekana kuwa na quality. Ni kanzu ambayo imempendeza au ilimpendeza kinoma noma mshikaji wetu Diamond Platnumz. So ukizungumzia kanzu unamzungumzia Diamond Platnumz kutokana na muonekano wake. So Diamond kaingia kwenye list yetu na tumemtazama kwa hao masamba wanapendeza kinoma noma wakivaa vazi la kanzu. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Ommy Dimpoz pia kaingia kwenye list yetu. Kwanza Ommy Dimpoz bwana ni moja kati ya watu ambao wanapenda vitu quality sana, na hii ni miongoni mwa kanzu ambayo ina quality kubwa, yani quality yake ni noma sana. Hii akitembea nayo kwenye jua lazima itakuwa inakuchoma macho. Iangalie vizuri hiyo kanzu, namna ambavyo inang'aa na namna ambavyo ilimkaa kwenye mwili wake. Yani ni kanzu fulani hivi ambayo wao waliomshonea kuna namna walimshonea vizuri kabisa. Ni kanzu ambayo kwanza kitambaa chake ni kitambaa ambacho kinang'aa sana, ni sio kitambaa ambacho kinafubaa kwa mapema, lakini pia nimependa hiyo kanzu ilivyo nakishiwa hapo mbele. So ukimzungumzia Ommy Dimpoz unazungumzia moja kati ya mastaa wa kiume ambao kwanza ni wasafi sana. Yani Ommy Dimpoz alishawahi kusema kwamba aliachana na mwanamke kwa sababu ya usafi tu wa ndani. So you can imagine nguo anazozivaa kuwa zina muonekano gani. So hii ni moja kati ya picha ambayo aliposti kupitia ukurasa wa Instagram akiwa amevalia hii kanzu, na hii kanzu ambayo ameivaa hapa ni kanzu ambayo haikuwa na mambo mengi sana, lakini ni kanzu kali na kanzu ambayo ilimtoa kinoma noma. Lakini pia nimependa huo muonekano wa kanzu yake, yani namna ambavyo rangi yake kama ni nyeupe fulani hivi ambayo imekorea sana, and of course namna ambavyo hiyo kanzu ina quality kinoma noma, na ni kanzu fulani hivi nzito sana. Ukiangalia vizuri unaweza ukanielewa ninavyomaanisha kwamba hiyo kanzu ni nzito kinoma noma. So muonekano wake ndio uliombeba sana, lakini pia hiyo kanzu ilimbeba Ommy Dimpoz na rangi yake ilikuwa imara sana. So Ommy Dimpoz kaingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo miongoni mwa masamba wanapendeza kinoma noma wakivaa vazi la kanzu. Unajua kanzu sio kila mtu inamtoa, lakini Ommy Dimpoz imemtoa vizuri kabisa. Nimependa namna ambavyo ameivaa na kanzu imekubali kuvalika. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama pia Jux pia kaingia kwenye list yetu. Unafahamu kwamba Jux ni miongoni mwa watu ambao wanaaminia fashion kinoma noma. So fashion yake iliingia kwenye kanzu. Kwanza ni kanzu fulani hivi ambayo rangi yake sio rangi ambayo unaweza ukaikuta mara kwa mara kwenye maduka ya kanzu. Ni rangi fulani hivi ambayo ina tofauti sana. Ni rangi ambazo kanzu zake zipo chache kinoma noma. Ni rangi fulani hivi kama ya maziwa fulani hivi, kama nataka kwenda kwenye rangi Maziwa, unaweza ukasema hivyo, lakini kwa upande wa Jux hii kanzu ilimtoa na ilimkaa vizuri. Nimependa muonekano wa hiyo kanzu na namna ambavyo ilimtoa. And of course mshikaji wetu, kitu ambacho kinamfanya kanzu zimpendeze ni urefu wake. Unafahamu Jux bana, kwanza ameutengeneza mwili wake ni bodybuilder fulani hivi ambaye mwili wake upo smart, so akivaa nguo lazima itamkaa. Unafahamu kwamba huyu ni mtu wa fashion, ana brand yake ya nguo ile African Boy, so lazima ajizingatie kwenye vazi lolote ambalo analivaa. Na alikuwa na Ommy Dimpoz pia, of course walikuwa Zanzibar na aliendana na mahadhi ya Zanzibar kwa kuvaa kanzu ambayo inaendana na Zanzibar. So nilipenda kitambaa chake pia cha kichwani na sandals ambazo alizivaa kwa chini ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana pia. So style yake ilikuwa ni style fulani hivi poa sana, ni style fulani hivi imara kabisa. Mshikaji wetu Jux ameingia kwenye hii list na tumemtazama siku ya leo. Ni miongoni mwa mastaa ambao ukizungumzia kupendeza basi huwezi kumtoa kwenye top 3 hapa Bongo. Ni miongoni mwa mastaa ambao wamewa inspire vijana wengi sana kwenye swala zima la fashion na kuvaa nguo kali na kupendeza pia. So mshikaji wetu Juma Jux ameingia kwenye hii list, tumemtazama hapa, miongoni mwa mastaa ambao wanapendeza kinoma noma wakivaa kanzu. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama pia, na tunaenda kumtazama hapa bwana Nedy Music ameingia kwenye hii list, ndo ambaye list yetu na tunamtazama siku leo, na ni miongoni mwa mastaa ambao wanapendeza kinoma noma, yani wakivaa mavazi ya kanzu. Unafahamu huyu ni Mnigeria, so ndo vitu vya, of course ni Mzanzibari na ndo vitu vyake hivyo vya kanzu. Na ukipita kwenye picha yake Instagram bwana, utakutana na picha nyingi sana ambazo zinamuonesha akiwa amevaa kanzu. Yani kanzu waga zinamtoa sana. I don't know waga anapatia wapi, au kutokana na mwili wake namna ambavyo upo, ni mwili fulani hivi ambao unakubali nguo, na ndio maana kanzu waga zinamtoa kinoma noma. So you can see hii kanzu ambayo ameivaa ni kanzu fulani hivi imara kabisa, kanzu fulani hivi kali kinoma noma, si ndio? Bwana, tumemtazama Nedy Music ambaye ameingia kwenye list yetu. Tuangalie mpaka nafasi tunafuata. And of course hapa tunaenda kumtazama pia Albugat Haji Manara ndo ambaye atufungia list yetu ya mastaa ambao wanapendeza kinoma noma wakivaa kanzu. Na hopefully ukipita kwenye page ya Instagram ya Haji Manara katika picha zake ambazo anajiposti mwenyewe, I think picha ambazo amevaa kanzu ni nyingi zaidi kuliko picha za kawaida ambazo amevaa suti na mavazi mengine. Yani ukimkuta Haji hajavaa kanzu basi utamkuta kavaa kipensi. Ni miongoni mwa mavazi ambayo anayakubali na anayapenda sana. Lakini ukizungumzia watu ambao wanapendeza mastaa wa kiume wakivaa kanzu, Haji Manara El Bugatti, kutokana na mwili wake namna ambavyo ulivyo, rangi yake, akivaa kanzu anapendeza kinoma noma. So Haji ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo kati ya hao mastaa ambao tumewatazama. Wewe pia unaweza kuandika kwenye sehemu comment ni star yupi ambaye unamfahamu akivaa kanzu anapendeza kinoma noma. Let me know, and of course make sure subscribe and turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.